Kwa wakulima wa Rungwe, licha ya mazao ya kahawa na chai kuongezeka bei katika soko la dunia, wamejikuta hawanufaiki na mazao yao. Wakati wakulima wa chai Tanzania wanapata 10% ya bei ya soko la dunia, wakulima wenzao wa chai nchini Kenya wao wanapata 60% ya bei ya chai kwenye soko la dunia. Pamoja na hayo, wakulima hao wa zao la chai wanaeleza kwamba serikali imewakataza kuvuna chai na hivyo wanalazimika kuzikata na kuziacha kuozea mashambani, huku mauzo ya nje kwa zao hilo yakiporomoka kutoka tani 37,000 mwaka 2019 mpaka tani 15,000 mwaka 2024. Zao hilo ndio pekee linalotegemewa au linaloweza kuwatajirisha watu wa Rungwe na mkoa wa Mbeya kwa kuwa ni zao la muda wote lisilokuwa na msimu. Imekuwa ni huzuni kubwa kwa watu, kwa wakulima na watu wa Rungwe na pengine nchini kote kwa kufukarishwa kutokana na uongozi dhaifu wa Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo itahakikisha serikali inashiriki kikamilifu katika kuinua na kuiendeleza sekta ya kilimo. Tutahakikisha kilimo kinatengenezewa angalau 10% ya bajeti ili kuhakikisha tunaweka mfumo wa kudhibiti anguko la bei ya mazao. Sasa hivi nimesema bajeti ambayo inatengwa ni chini ya 3%, na nimsikia ndugu Wasira anasema Rais Samia ameipandisha bajeti ya kilimo kutoka bilioni 200 300 mpaka trilioni 1.2. Lakini ukweli hizi ni namba in West Zone, it's a story in a grave. Yaani wakulima wamewekwa kwenye wakati mgumu. CCM inaelezea nani aliwakandamiza zaidi miongoni mwao, watu ambao wanachangia 26% ya pato la taifa, raia ambao ndio 70% ya Watanzania wote. Mpango wao wa maendeleo una reflect kwa asilimia chini ya 3% kwenye bajeti ya serikali. Alafu serikali inasema hata hivyo imewahurumia wakulima. Wakulima ambao unawakuta korosho wamezalisha tani zaidi ya 520,000. Tozo za serikali kwa maana ya tozo za kwenye korosho ni karibu bilioni 5. Export levy peke yake ni karibu bilioni 300 kwenye korosho. Lakini kaangalie hali ya maisha ya hawa wakulima wa korosho. Bajeti za halmashauri korosho ina karibu 80% ya korosho inatoka Lindi na Mtwara. Kwa hiyo karibu bilioni 400 hizi zimetoka mkoa wa Lindi na Mtwara. Ukiangalia bajeti za kuendesha halmashauri zote za mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara ni chini ya bilioni 300. Lakini pesa ambazo za korosho zilizoachwa kwenye ile bajeti kwenye mikoa yote miwili haifiki bilioni 30. Kwa ni fedha ambazo zinatoka kwa wakulima zinaingia mikononi mwa serikali. Mipango ya serikali kuwaendeleza wakulima ndio hiyo inayoreflect kwa asilimia chini ya 3 kwenye mpango wa maendeleo ya nchi kwa maana ya bajeti ambayo inaendesha serikali. ACT Wazalendo inaona kuwa huwezi kuwaendeleza wakulima wakati bajeti ya serikali haijaweza angalau kuelekezwa kwa wakulima kwa 10% ili kukifanya kilimo kipige hatua kuwanusuru wakulima na anguko la bei na kuwa na mipango madhubuti ambayo inafungamanisha shughuli za kilimo na viwanda. Huwezi kuwa na mpango mzuri wa kuendeleza pamba wakati wewe unayepanga ndio unaua viwanda vya kutengeneza nguo. Huwezi kuwa na mpango mzuri wa kuendeleza mifugo wakati wewe ambaye unasema una huo mpango unageuza kiwanda cha kusindika nyama Tanganyika Packers kuwa ni kiwanda cha kuwaombea watu wapate kazi ambao hawana kiwanda, unampa Mwamposa afanye hiyo kazi. Huwezi kuua viwanda vya korosho halafu ukasema una mpango wa kuwaendeleza wakulima wa korosho. ACT Wazalendo natizama kwamba mipango yote ya kilimo inayotangazwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni ulaghai na inapaswa kuondoshwa ili kuwa na mipango madhubuti zaidi na kuifanya bajeti ya serikali ireflect kweli angalau iwaguse 70% ya Watanzania ili kuweza kuwatoa kwenye lindi la umaskini.